Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Rais Mstaafu Ally Hassan Mwinyi amesema anaamini vijana ni kundi ambalo likidhamiria kufanya jambo hata liwe gumu kiasi gani, wao kwao linawezekana tu. Rais Mstaafu Mwinyi amesema kutokana na hali hiyo, akipata nafasi tu ya kuonana na Rais John Pombe Magufuli atamweleza juu ya utabiri wake huo, ili zikitokea nafasi mbalimbali za uongozi vipaumbele ni vijana, kwani wanaweza kusimamia jambo likafanikiwa kutekelezeka. Mwinyi maarufu kwa jina la Mzee wa Ruksa amesema hayo kwenye mahafali ya kidato cha sita katika shule ya sekondari Ahmes huko Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo sherehe hizo zilienda sambamba na kuwapongeza wahitimu 76 ambao wote wamefaulu mtihani wa taifa kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Tunatumai vijana miongoni mwa wale mtopata bahati kutokana na mazingira fulani fulani, lakini mkapata bahati ya kwenda mbele, mtakuwa viongozi wazuri wa taifa hili, kwa sababu iliyo dhahiri vijana mmekuwa kwa kweli changamoto. Changamoto ina maana mbili, si mtihani tu, shida tu, hapana. Mmekuwa tested, mmeonjwa, mmetazamwa, mmejaribiwa, mmeonekana mwafaa.
Meneja wa shule ya Ahmes Sem Mjema amebainisha kuwa wamebaini kwamba watoto wengi wanamaliza shule za msingi huku wakiwa na ufahamu mdogo sana wa yale wanaotakiwa kuyafahamu kwenye shule za sekondari.
Za msingi tunaona shule imekuwa ya kwanza, imekuwa ya pili, imekuwa ya tatu kitaifa, lakini sisi tunaoita kwenye uwanja huru, tuleteni watoto mabingwa 10 wenye shule yenu washindane hapa, lakini tunaona vituko. Lakini utaambiwa huyu amekuwa wa kwanza kitaifa, na ndiyo changamoto inayopatikana sekondari. Wanafunzi katika shule ya msingi kitaifa kuna changamoto. Wanaohusika na mambo haya kama wapo waangalie, kuna mahali kuna danganya. Shule haiwezi kuwa ya kwanza kitaifa na wanafunzi wote wakapata A, lakini anakuja hapa kufanya interview anafeli. Haiwezekani. Sisi watu wa elimu, kwa sababu kazi ya elimu ni taaluma, ni utaalamu. Utaalamu haufichi ukweli. Ukiwaambia njoni basi tuinue sayansi hapa tushirikiane, watatoa excuse.
Rafael Fanueli ni mmoja wa wahitimu, anatoa rai kwa niaba ya wanafunzi wenzake, huku mmoja wa walimu na mtaalamu wa masomo ya biology shuleni hapo anaeleza siri za ufaulu kwa mtoto yoyote shuleni hapo.
Changamoto mbalimbali kama baadhi ya wazazi kutokulipa ada kwa wakati, hivyo kusababisha baadhi ya wanafunzi kukosa vipindi na shughuli muhimu za kishule. Vile vile wazazi kutowaleta wanafunzi wao kwa wakati baada ya likizo, hivyo wanafunzi hao kukosa mambo muhimu ambayo yanaendelea shuleni kipindi ambacho wao hawapo shuleni. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunatoa shukrani za dhati kwa walimu, familia nzima ya AMES kwa ushirikiano mliotupa na kutuvumilia hata katika mapungufu yetu ya kibinadamu. Tunashukuru uongozi wetu wa AMES kwa kuhakikisha tunapata walimu wa kutosha na hata wa ziada, ili mradi tuweze kufanya vizuri kitaaluma kama jinsi ambavyo tumeshuhudia sasa.
Lazima awe na discipline kwanza, awe na nidhamu kwanza, Lakini zaidi ya nidhamu, lazima mwanafunzi awajibike na afuate maelekezo. Somo la biolojia ni somo linalohitaji nidhamu. Unaposoma, unapojibu swali la biology, ukikosea spelling moja, herufi moja, neno unalokuwa umeandika ni neno tofauti kabisa na lile linalohitajika kibiolojia. Bahati nzuri maneno mengi tunayotumia ni ya lugha ya Kigiriki na lugha ya Kilatini. Kwa hiyo ni wajibu wa mwanafunzi kuwa na nidhamu ya hali ya juu sana. Na hata hao wanafunzi waliofaulu na kuwa wa saba na kuzishinda shule nyingine kama Feza, kama Kifungilo, kama Kibaha ni kwa sababu ya discipline waliokuwa nayo ya hali ya juu na kufuata maelekezo. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Lakini si biology tu, na hisi na masomo mengine, ili mwanafunzi afanikiwe lazima afuate.